Joseph Mwanyagupe anauliza, nini mtazamo wako juu ya matukio mabaya ya nchi kama vile mabaya ya nchi, na hisi alikuwa anataka kumaanisha yanayoendelea nchini, kama vile utekaji, uuaji na kujeruhi watu mchana kweupe.
Haya matukio ni mabaya, na kama nilivyoeleza ni matukio mabaya, lakini nimesema mbali ya matukio ya kutokea hayafanywi na watu kutoka mbali. Haya matukio yanafanywa na sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe, na hayafanyiwi mbinguni, yanafanyiwa kwenye maeneo yetu haya haya. Inafikia wakati mtu anakamatwa, anatiwa kwenye gari mpaka anakopelekwa sio mbinguni, anakofanyiwa wako watu pia. Lakini hakuna raia mwenye uchungu wa kuona raia mwenzie amekamatwa katikati ya soko, amefanyiwa vitu fulani, hakuna anayejali. Kwa hiyo mbali ya kwamba serikali imetoa tamko la hatua zinazochukuliwa na nini, lakini sisi pia kama raia tunalo jukumu la msingi la kulinda utu wa sisi wenyewe. Yaani usikubali. Ndio nasema hivi, mfano mdogo niliotoa mwanzo pale kwamba mwanamke yuko katikati ya soko, katokea kibaka anamnyang'anya pochi and nobody cares. Hakuna anayejali. Sasa kachukua pochi yule mama tu. Kwa yule mama ndo anastahili kunyang'anywa pochi. Yule mama anaachwa maskini, pochi inachukuliwa, bwana anakimbia, alikuwa na uwezo wa kukamatwa, akamatwa. Kwa hiyo matukio mengine ni udhaifu wetu sisi wenyewe. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi tukiamua kama Watanzania tutafanya. Lakini pia niseme lazima mjue matukio yasikuzwe. Kuna ukatili unafanywa na watu mkubwa. Nendeni muone wanawake wanavyokeketwa huko, ni ukatili mkubwa kuliko ukatili mwingine wowote. Nenda kaangalia kina mama wanavyopigwa, mtu kaolewa anashughulikiwa kweli kweli yani. Unakuta mwanamke amepigwa, amechoma moto. Huu ni ukatili mkubwa, lakini nobody says anything. Kwa hiyo tusizani ukatili ni mpaka watu wauliwe wawekwe kwenye viroba tu wakute baharini. Hata huu ukatili mdogo mdogo ambao tumeuacha kwenye majumba unaendelea. Mtoto anaiba kipande cha nyama anachomwa mikono and nobody says anything. Hapana. Na haya mambo madogo madogo ndio yanatoa ujasiri wa watu kufanya mambo makubwa. Lakini pia niseme jambo lingine kwamba mbali ya kuona haya kwamba ni tatizo, lakini pia lipo tatizo lingine tumelianzisha, tatizo la kusema hovyo kuhusu nchi yetu. Leo katika nchi za Afrika Mashariki, nchi ambayo Watanzania, yani Waafrika tumeamua kuivua nguo ni sisi Tanzania. Tanzania tuko tayari kumsifu mzungu, Mwarabu, kumsifu Msomali, lakini kuitukana nchi na kuifanya nchi haina maana. Hili jambo hatuwezi kuona madhara yake sasa. Madhara mtayaona baadaye. Utakapokuwa unafika kwenye boda ya nchi nyingine unasema from Tanzania, hapana. Umeelewa vizuri? Sisi tunalo jukumu la kulinda haiba ya nchi yetu, heshima ya nchi yetu na viongozi wake. Kadri tunavyoitengenezea mazingira Tanzania kana ni nchi ya hovyo, wananchi wake, serikali yake haijali, watu wake ni washenzi, matukio makubwa makubwa mabaya yanatokea Tanzania, watu wanasema hawa kama watu wanakufa wanawekwa kwenye viroba, kule ni pa utalii kweli? Mnafunga milango ya utalii. Umeelewa vizuri? Hawa kama watu wako namna ile sasa, hivi Tanzania huko mnafunga mlango wa uwekezaji. Kwa hiyo mtajikuta milango yote ambayo inaendesha gurudumu la nchi yenu mnaifunga kwa mambo yenu ya hovyo tu. Yaani mna uwezo wa kutofautiana kwa hoja, lakini msichukue zile hoja kwenda kuambia duniani kwamba sisi huku kwetu kuna fire. Mnachokifanya Tanzania sasa hivi ni kuambia duniani huku kwetu kubaya, huku kwetu kubaya. Kwenu kubaya, lakini kwenu. Yaani usidhani wewe unayemwambia ndio atafungua milango, njooni bwana, watoto wazuri njooni Marekani. Haipo hiyo. Kwa hiyo niseme mbali ya kuona matukio yanatokea, lakini kuna matukio ambayo tunayatengeneza kwa vinywa vyetu, kutengeneza taharuki duniani juu ya nchi yetu. Hili ni jambo halikubaliki, hata kama linafanywa na watu tunaowaheshimu, ni jambo la kishenzi, ni jambo la hovyo. Tumkosoe rais, tuikosoe serikali, tuikosoe CCM, tukosoane sisi kwa sisi kwa lugha ambayo haiharibu image ya nchi yetu nje. Leo naangalia hapa, niwapongeze East Africa na vyombo vingine, mmekuwa mkizungumza positively kuhusu nchi yetu. Lakini vipo vyombo vya kigeni ambavyo vinafanya kazi hasi sana juu ya nchi hii. Na sisi tunaona jambo la kawaida tu, lakini siku mkitoka nje ndio mtajua ni kiasi gani mmekuwa damaged. Mimi si imetosha, si nimeongea hiyo, si imetosha, wamenielewa. Imetosha hiyo.
Wana